Wao wakiwa kwenye nyumba ya mfalme, imagine wanaleta kuku, wewe unaangalia tu, wanaleta soda, umeangalia tu, unakunywa maji, wanaleta mchele, chakula mzuri mzuri, wewe tu unang'ang'ana na mtama, unakunywa uji tu, uji tu na maji, kisha unalala. Lakini kwa sababu hakukuwa na chakula kingine kizuri ambacho Danieli aliweza kuona, maana kama kungekuwa chakula kingine kizuri angeweza kula, lakini akaona ni chakula najisi, na akasema nitamkosea Mungu wangu. Na hivyo ndio inafaa Wakristo wa sasa waweze kuchukua tahadhari na waweze kujiandaa kwa kujipatia chakula kizuri ambacho kimekubaliwa na Mungu, ili Mungu aweze kuwatumia. Kupitia chakula hicho mzuri, tunaona aliweza kumpendeza Mungu na Mungu akamweza kumpa ndoto hii, maana aliweza kutii neno la Mungu. Lakini Wakristo wa sasa wanaendelea kuangamia na kulia na kushangaa kwa nini Mungu ajibu maombi, kwa sababu wenyewe wamejitia unajisi, wanavaa kama vile wanataka, wanakula nguruwe, wanakula chakula ambacho hakimpendezi Mungu. Endelea na hilo andiko.
Ehe, na mwili yao na ehe, naendelea kusema hivi, na mwili wao ukaendelea kuwa vizuri mzuri zaidi.
E, naam. Biblia nasema mwili wao uliendelea kuwa mzuri, maana walikula chakula naturally. Ehe.
Ehe, ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
Ilikuwa imenenepa. Alafu
Basi yule msimamizi akaniondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu.
naam, naam, e. Kwa hivyo aliendelea kuwapa mtama kadiri walivyokaa kwenye nyumba ya mfalme. Teremka.
Inaendelea kusema hivi, basi kwa habari zao vijana wane,
E. Sasa kwa hao vijana, kwa habari zao,
Mungu aliwapa maarifa ya ujuzi katika elimu na hekima.
Mungu alizidi kuwapa maarifa na ujuzi katika hekima.
Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
Kwa hivyo kupitia kumtii, kupitia kutii neno la Mungu, Danieli aliweza kupewa gift ama zawadi ya kuweza kutafsiri ndoto. Yeye ilikuwa ukienda kwake, kama uko na ndoto mwambie nimeota, anakutafsiria. Mungu akampea hiyo zawadi, akamwambia kwa sababu umetii neno langu, nimekupea hiyo amri, nimekupea hiyo gift iweze kuwa kwako. Teremka.
Inaendelea ya kusema hivi, hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza mkuu wa matowashi, akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza.
Naam. E. Naam.
Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawaja kuonekana waliokuwa kama Danieli.
Alafu hawakuonekana. Kwa hivyo kwa hao vijana wote, vijana waliofaulu, tena vijana wenye walikuwa na hekima, ni hao vijana wenye walikubali kula mtama na maji peke yake. Danieli, yani vijana wanne, Danieli, Meshaki, Azaria na Abednego. Hao ndio walibaki kusimama mbele ya mfalme wakiwa na mfalme kwenye ikulu. Hao ndio walikuwa kwa benchi ya kwanza. Historia ya hao vijana wengine haikuonekana. Historia ya Danieli ndio iliweza kuendelea na ikaendelea mpaka wakati mfalme alipoota ndoto. Hebu soma, endelea.
Inaendelea kusema hivi, na katika kila jambo la hekima na ufahamu
Naam. Na katika kila jambo na ufahamu
alilowauliza mfalme,
alilowauliza mfalme,
akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya wangana,
walifaa zaidi, walifaa mara 10 zaidi ya wale vijana.
wangana na wachawi waliokuwa katika ufalme wake.
Kwa hiyo hawa vijana walimpendeza mfalme sana kwa sababu ya kutii neno la Mungu. Kwanza walikuwa wanyenyekevu. Mfalme anasema walikuwa waangwana na walikuwa wenye hekima kwangu kuliko waganga. Najua kwa nyumba za wafalme hakukosangi waganga, mwenye anamlinda mfalme. Kwa hivyo mfalme baada ya kuona hao vijana akaona ni tofauti sana kuliko waganga na wenye hekima. Akaona hao vijana wanafaa mara 10 zaidi yao. Kwa hivyo tunapoendelea na ndoto hii, kwa hivyo tumeelewa ya kwamba vijana hao waliweza kuchukuliwa na wakateka nyara hadi katika nchi ya Sinari na mfalme Nebukadneza. Utasoma Danieli 2 mstari wa 39 alafu tuweze kuendelea. Kwa hivyo tayari tumeona wameshachukuliwa na wakaweza kukubalika mbele ya mfalme kupitia ombi lao walivyoomba na.
Kulingana na msimamo wao waliokuwa nao, kulingana na neno la Mungu, Mungu aliweza kuwatumia na kuwajalia wakakubalika mbele ya mfalme huu.
Haya, inasema hivi Danieli 2 mstari wake wa 36.
Naam.
Hii ndiyo ile ndoto nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Kwa hivyo Danieli, mfalme aliota ndoto na ndoto hii ikamsumbua katika usingizi wake. Unapoanzia Danieli 2, wakati ule tuliweza kusoma, tutaweza kufika hapo. Lakini kama haukukuwa hapa tukisoma, utaweza kusoma nyumbani, alafu utaweza kufikia mahali ambapo tutaanza. Bali Danieli, Nebukadneza alipokuwa anaota ndoto, ndoto yake iliweza kumsumbua, akawaita waganga na wachawi, lakini hawakuweza kumfasiria ndoto. Ndio akakumbuka ya kwamba kuna kijana anayejua kufasiri ndoto, Danieli. Wakamuita na Danieli akaomba ruhusa waende kuomba ili Mungu ampe majibu na maana ya ndoto hii. Mfalme aliweza kuota sanamu kubwa na baadaye kukawa na jiwe ambalo liligonga sanamu hii. Teremka.
Haya, inaendelea kusema hivi 37.
Naam.
Wewe e mfalme, ufalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakawapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewaita mkononi mwako,
Wewe e Danieli, Ehe, na Mungu wa mbinguni Naam. Ehe. Ehe. Amewatia mikononi mwako,
naye amekumilisha juu ya hao wote.
amekumilikisha juu ya hao wote.
Wewe kichwa kile cha dhahabu,
Wewe wewe u kichwa kile cha dhahabu,
na baada ya zamani zako
na baada ya ufalme wako
utainuka ufalme mwingine
utainuka ufalme mwingine
mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine watatu
Ehe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba.
wa shaba utakaoitawala dunia yote.
Haya, tafuta ufalme wa nne, teremka hapo chini. Kwa hivyo hii ndoto ukianzia 2 tutaona mfalme aliweza kuota sanamu kubwa, na ilikuwa na mwangaza kubwa, ilikuwa na kichwa cha dhahabu na mikono ya silva na kifua, kisha kiuno na miguu, kiuno na tumbo ilikuwa ni fedha, alafu miguu ilikuwa ni chuma. Teremka kwenye ufalme wa nne. Na maana ya hii tumeelewa ya kwamba Mungu anamwambia mfalme, wewe u kichwa kile cha dhahabu. Kwa inamaanisha ya kwamba sanamu hii sio sanamu tu, bali ni sanamu ambayo inafundisha, ambayo inajifasiri kwa njia ya mifano, na inamaanisha ni utawala. Kwa hivyo ufalme wa kichwa ni ufalme wa Nebukadneza. Maana Mungu amemwambia wewe ndiye kichwa kile cha dhahabu. Kisha baada yako kuna ufalme mwingine, na huu ndio ufalme wa Medo-Persia baada ya ufalme wa Babylon. Danieli alikuwa utawala wa Babylon, mfalme akiwa chini ya ufalme wa Nebukadneza. Huyu ndiye alikuwa anatawala utawala huu wa Babylon mwaka wa 605 mpaka wa mwaka wa 539. Baada yake kukainuka utawala mwingine wa Medo-Persia, uliweza kutawala mwaka wa 539 hadi mwaka wa 331. Kisha utawala wa tatu ulikuwa ni utawala wa Grecia ama Greek, na hii ndio tumesoma shule. Kama mlisoma about Alexander the Great, hii ndio utawala wake. Ulianza mwaka wa 331 mpaka mwaka wa 1068 BC. Utawala wa nne ni utawala gani? Soma.
Hai, nimepata hapa Danieli 4.
Umepata? Ehe.
Ehe, inasema hivi: Mfalme Nebukadneza, kwa watu wa kabila zote.
Naam. Sio hiyo, mahali ulikuwa pale chini ulikuwa inaendelea tu vizuri na tawala. Maana tulikuwa tumefika utawala wa tatu. Pale Danieli 2 ilikuwa imefika 40.
Haya, nilikuwa nimefika hapo 40.
Ehe.
Tuko 41.
Naam.
Na kama vile alivyoziona hizo nyao za miguu.
Kwa hivyo utawala huu wa nne ni utawala wa Rumi na ulifananishwa na chuma. Kwa hivyo hizi tumekuja kuelewa ya kwamba kumbe mfalme Nebukadneza aliweza kujulishwa mambo ambayo yatakuwa baadaye. Kwa hivyo utaenda Danieli 7 mstari wa kwanza, tusome hadi mstari wa 11 kwa haraka tu, ili alafu tuweze kujifundisha hawa wanyama naye tuweze kujifundisha habari zao, alafu tuweze kumalizia kwenye utawala huu wa mwisho ambao unafananisha na jiwe. Alafu tena next Sunday tutaweza kuendelea na unabii wetu. Mungu azidi kuwabariki sana mnaposikiliza na mnapoendelea kujifundisha unabii huu. Danieli 7 mstari wa kwanza. Ehe.
Haya, Danieli 7.
Mstari wa kwanza na ukuwe chap chap. Kwa hivyo tumeelewa ya kwamba hii sio sanamu tu, bali ni ufalme ambao Mungu alikuwa anamjulisha mfalme Nebukadneza. Na tunaona utawala huu wa Babiloni umepita, utawala huu wa Medo-Persia umepita, utawala wa Alexander the Great umepita, tuko utawala huu wa Rome. Rome ndiye inatawala dunia hadi wa leo. Na juzi tukaweza kuona ya kwamba huyu hapa kuna mtawala anayejulikana kama Pope, na Pope ndiye anayetawala dunia chini ya maji, lakini watu hawajui. Yeye anatawala dini na siasa.
Haya.
Hata corona ilipokuja, marais wote waliangalia ni nani atakuja, ni nani atatoa speech kuhusiana na ugonjwa huu. Walikuwa wanaangalia Pope. Huyu ndiye anatazama kama kiongozi.
Haya.
Na tukaona ya kwamba Pope anapokuja nchi fulani, jeshi yote inawekwa kando, kisha anakuja na jeshi yake. Na rais wenu wakati huu anakuwa kama MCA. Si mnaona wakati akikuja Kenya, Ruto alisimamia mbali, maana yeye ni mwenye dhambi. Uhuru peke yake ndiye alibakia karibu. Kwa hivyo huyu ndiye anaheshimiwa katika utawala huu. Na yeye tuliona aliweza kuzaliwa ndani ya utawala huu wa Rome. Soma hiyo andiko.
Haya, umesema Danieli 7 ngapi mwalimu?
Moja.
Danieli 7 inasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Katika mwaka wa kwanza Daniel aliona ndoto na maono ya kichwa chake.
Basi akaandika ndoto,
Alipoona ndoto akaweza kuiandika,
akatoa habari ya jumla
akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
ya mambo hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu
Daniel akanena akasema nini? Naliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama pepo nne
wakati wa usiku, natazama hizo pepo ine za mbinguni
zilivuma.
zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Alafu
Ndipo wanyama wakubwa wanne
Danieli anasema alipokuwa kwenye ndoto aliweza kuona pepo nne zikivuma na kisha wanyama wanne wakatokea ndani ya bahari.
wakatoka baharini, wote wana namna mbalimbali.
Wakatoka baharini, wote wana namna mbalimbali.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Wa kwanza unapoangalia hapa ni kama simba.
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Naye alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake
Danieli alitazama mabawa yake yakafutuka, yani yalitokana.
yakafutuka manyoya.
Naam.
Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Alafu kwa hivyo aliona huyu mnyama na akapewa moyo wa kibinadamu. Alafu
Natazama mnyama mwingine
lakini katika ndoto hiyo anasema akaona mnyama mwingine wa pili kama dubu,
wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja,
naye ameinuliwa upande mmoja.
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwemo kinywani mwake katika meno yake.
Na alipokuwa anaona ndoto hiyo, aliona katika kinywa cha huyu mnyama ambaye alifananishwa na dubu ako na mbavu tatu, inamaanisha anavunja na anauma. Alafu
Haya, wakamwambia mnyama huyo hivi,
lakini sauti ilitoka ikamwambia mnyama huyo, inuka ule nyama,
inuka ule nyama tele.
ule nyama tele. Alafu
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui,
kisha nikatazama, na kuna mnyama mwingine kama chui watatu,
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa mane
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne. Hii ni Biblia tunasoma, kama hujawahi jua hii, wewe umekufa kiroho.
kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne,
Alafu kando ya kuwa na mabawa manne alikuwa na vichwa vinne,
akapewa mamlaka.
akapewa mamlaka.
Baadaye nikaona katika nyozi ya uso
Baadaye nikaona katika njozi
ya usiku, natazama mnyama wa nne
Danieli akiwa katika ndoto, tumeona ameshaona hao wanyama, lakini kuna tena mnyama wa nne Bado anaendelea kupata ndoto. Alafu
Mwenye kutisha, mwenye nguvu,
aliona huyu mnyama ni mwenye kutisha sana.
mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma
Na huyu mnyama umbo lake lilikuwa mbali na wafalme wengi, na wanyama wengine. Alafu na alikuwa na meno ya chuma, tena meno makubwa sana.
makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande
Alikula na kuvunja vipande vipande.
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake,
Yaani akikula ile yenye iko chini ikipatikana inakanyagwa, inasagwa sagwa. Alafu
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa
umbo lake lilikuwa mbali sana na wanyama wa kwanza.
na wale wa kwanza. Naye alikuwa na pembe 10.
Naye kwenye kichwa chake alikuwa na pembe 10.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Lakini Danieli aliangalia sana hizi pembe zake.
na tazama, pembe nyingine ikazuka
Lakini katikati ya hii kichwa kulizuka pembe nyingine,
kati yao, nayo ilikuwa ndogo,
nayo ilikuwa ndogo.
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza
Lakini wakati hii pembe moja inainuka, pembe tatu ziliweza kung'olewa.
zikagongelewa,
Ziling'olewa pembe tatu.
zilingolewa kabisa.
Kwa hivyo huyu ni mnyama ambaye alikuwa ni wa kutisha. Sasa maana ya huyu mnyama ni nini? Soma mstari wa 15 hapo. Hiyo Danieli 7 mstari wa 15. Lazima tuelewe kwa nini Mungu ampe tafsiri, kwa nini Mungu ampe ndoto hii na wanyama wa kutisha hivi. Wanyama hawa ukiwatafuta juu ya nchi hautawahi wapata. Utatafuta utachoka. Simba mwenye mabawa utapata wapi?
Haya, 15 7:15 inasema hivi: basi mimi Daniel,
Naam. Basi mimi Danieli,
roho yangu ilihuzunika
Danieli alipoona mnyama huyo aliweza kuhuzunika sana.
mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu
Yakanifedhehesha.
yakanifedhehesha.
Alikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na ndoto hii yenye alipata.
Nikamkimbilia mmoja wa hao waliosimama karibu,
Akakimbilia pamoja na ukumbuke ako kwenye ndoto. Kwa hiyo ndoto anasema akamkaribia mmoja wa wale malaika waliokuwa wanampea hii ndoto.
nikawauliza maana ya kweli ya hayo yote.
Makawaambia maana ya hii yote ni nini?
Basi akaniambia,
Basi malaika akamwambia
akanijulisha tafsiri ya mambo hayo.
na akamjulisha tafsiri ya mambo haya.
Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne.
Oh, kumbe hao wanyama wakubwa walio wanne ni akina nani?
Wafalme wanne.
Ni wafalme wangapi?
Wanne.
Kwa hivyo hii ndoto na hii ni same. Huyu msimba anawakilisha utawala wa mfalme Nebukadneza mwaka wa 605. Huyu ni utawala wa Medo-Persia. Huu ni utawala wa Grecia na huu ni utawala wa Roma. Lakini kuna shida hapa kwa huyu mnyama wa nne. Kumbuka ya kwamba utawala huu umepita, utawala huu umepita, utawala huu umepita. Tuko katika utawala huu, mnyama wa kutisha aliyefanya Danieli apate mshangao na kufedheheka sana. Endelea na hilo andiko.
Nasema hivi.
Kwa hivyo tuko katika utawala wa mwisho, na kuna utawala ambao utakuja umalize utawala huu, ni utawala wa jiwe. Tutaweza kuelewa utawala huu ni gani?
Andiko hilo linasema wanyama hao wakubwa walio wanne
Naam. Wanyama hao wakubwa walio wanne
ni wafalme wanne watakaotokea duniani,
watakaotokea duniani,
lakini watakatifu wake
lakini watakatifu wake Mungu, yani watumishi wa Mungu,
aliye juu wataupokea ufalme
pia nao wataweza kuupokea ufalme, licha ya kuwa watakuwa wanapitia mateso ama watakuwa wanaongozwa na hao wafalme, pia wao Mungu amewaandalia ufalme. Alafu
na kuumiliki huyo ufalme milele, naam hata milele milele.
naam,
Kisha nalitaka kujua
Danieli alisema nalitaka kujua
maana ya yule mnyama wa nne
maana ya huyu mnyama wa nne
aliyekuwa mbali na wenziwe wote, wenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ni ya chuma na makucha yake ya saba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Naam, mwenye kutisha sana, Teremka.
Na habari za zile pembe 10
Danieli anataka kujua mpaka habari za hizi pembe 10. Kwa hivyo Danieli ameshaambiwa Hawa ni wafalme wanne watakaotokea mbinguni. Sasa Danieli akakuwa na swali kuhusiana na huyu mnyama wa nne. Kwa nini awe wa kutisha na kwa nini awe na pembe 10 na kwa nini hakule na kuvunjavunja na kwa nini awe na meno ya chuma? Teremka.
Zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine
Naam. Pia kuna kumbuka ya kwamba kulikuwa na pembe yenye ilizuka. Ehe.
iliyozuka ambayo mbele yake
Na baada ya hiyo pembe kuzuka
zilianguka pembe tatu, yani pembe ile ile yenye macho
iling'oa pembe tatu. Na pembe hii ndogo baada ya kuzuka iling'oa tatu, na pembe hiyo ilikuwa na macho
na kanwa
na ilikuwa na mdomo na ilikuwa inanena.
liliyonena makuu, ambayo kuonekana kwake kilikuwa hodari
Kwanza ilikuwa na usujaa hii pembe yenye ilizuka. Ehe.
kuliko wenzake.
Na ilikuwa ni pembe tofauti kuliko zingine.
Inaendelea kusema hivi, nikatazama na pembe hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda.
Naam. Nikatazama. Ehe. Kwa hivyo hizi pembe 10, kumbe hizi pia ni ufalme. Na hizi tutakapokuwa tunaangalia siku nyingine tutaweza kujifundisha habari zake kwa wingi. Hizi pembe ni ufalme pia, lakini katika hapa tunaona pembe ndogo inainuka, na hiyo pembe ikaanza kuwatesa watakatifu. Na ukumbuke hii ni pembe ambayo inatawala wakati wa Rumi. Kwa hivyo huu ni utawala wa Rumi. Ukisikia itatesa watakatifu, hapa ndio kina Petero na Yohana waliweza kuuawa hii miaka 474 ndio nani anapigwa mawe Stefano kwenye utawala huu. Na unaona utawala huu unatawala mpaka 476. Na baadaye Paulo pia akaweza kuuawa, akakata shoka kwenye utawala huu. Andiko linatimia, akawaua watakatifu. Alafu teremka.
Haya, inaendelea kusema hivi, hata akaja huyo mzee wa siku, nayo
Naam. Hata ule mzee wa siku akaja.
watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu na majira ya kawaida, watakatifu wa umiliki ufalme.
Naam.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Akasema nini? Huyo mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo kwenye historia ama kwenye Biblia Mungu anajuanga wafalme wanne peke yake. Na tayari tumeshaona saya tuongozwe na Babylon, wala tuongozwe na Medo-Persia, wala tuongozwe na Greece. Tunaongozwa na utawala huu wa Rome, na watu wengi hawajui. Teremka.
utakaoua mbali na ufalme zile zote, nao utakula dunia yote
Ati ufalme huu utakula dunia yote.
na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Kumbe utawala ambao utavunja dunia hii na kuiangamiza na kuihangaisha ni utawala huu wa nne. Ehe.
Na habari za zile pembe 10
Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huu wa Rome
katika ufalme huyo, wataondoka wafalme 10,
wataondoka wafalme 10
na mwingine ataondoka baada ya hayo,
na mwingine ataweza kuondoka,
naye atakuwa mbali na hao
naye atakuwa mbali na hao wengine.
wa kwanza.
Ehe.
Naye atawashusha wafalme watatu,
Naye atashusha wafalme watatu.
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Kitu ya kwanza, huyu mfalme ambaye anazuka hapa anang'oa wafalme watatu, maana pembe inaamuka inang'oa matatu. Ilipozuka, tunakumbuka ya kwamba utawala wa Roman wakati unaamuka uliweza kuondoa Heruli, Ostrogoths na Vandals of North Africa kwenye map ya ulimwengu. Mpaka wasaya hakuna map kama hiyo. Ukienda uangalie kwenye map hutawahi kuona. Na tawala hizo kuondolewa zilikuwa zimekataa sheria ya utawala huu wa Rome, maana ni nchi ambazo zilikuwa zimeshika neno la Mungu na ni nchi ambazo zilikuwa zinazingatia Biblia, zikaweza kuangamizwa na zikaondolewa. Na Mungu alikuwa amesema utawala huu ataweza kukanyaga na kuhangaisha dunia. Teremka.
Inaendelea kusema hivi, aliye juu naye atawadhoofisha watakatifu wake,
Katika utawala huu wanaojiita watakatifu, yani Wakristo wa Mungu, wataweza kupitia mateso kupitia utawala huu, watadhoofishwa na utawala huu wa Rome. Ehe.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Kitu ingine ataazimu kubadilisha majira na sheria.